Wa neema kwangu, ni mwaminifu kwangu.
I will declare what the Lord has done for me.
Nitatangaza aliyotenda Bwana.
Done is marvelous. What he has done
Aliyofanya ni ya ajabu.
His mighty power is incomprehensible.
Nguvu yake kuu haitambulikani.
Is incomprehensible and marvelous among the sons of men.
Ametenda mambo makuu kati ya wanadamu. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwema.
Oh, taste and see that the Lord is good.
Onjeni muone Bwana ni mwema.
The sea for the children of Israel.
Aligawa bahari kwa wana wa Israeli,
He joining the sea.
akafanya maadui zake wazame baharini. Nani aliye kama wewe kati ya miungu?
Oh, praise the Lord. Hallelujah.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Lord, hallelujah. He has won the battle and give us victory.
Ameshinda vita, ametupa ushindi.
Sing, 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 sing.
Imba kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, ameweka watu wake huru. Haleluya, jina lake litukuzwe. Haleluya, sifuni jina lake. Haleluya, sifuni jina lake. Asanteni wanakwaya wa Kan. Mungu akubarikini kwa kuzibariki roho zetu. Nasema Mungu akubarikini. Naona gorofa iko ndani ya gorofa. Mbinu nyingine ya kuongeza matumizi ya ukumbi. Injili kama alivyoandika Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Palikuwa na mtu aliyetumwa toka kwa Mungu, jina lake Yohana. Asubuhi ya leo tunaye mtu aliyetumwa na Mungu, mtumishi wa Mungu, mchungaji asiye mbinafsi, mvuna roho mahiri, askari wa Bwana, mteule aishie, mwalimu mahiri. Kwa furaha ungana nami tunapomkaribisha mwandaaji wa GCK Mchungaji Dr. W.F. Kumuyi. Karibu sana. Tuombe. Baba, twaja kama watumwa wako, wanao wake kwa waume, watumishi wako, kama waamini katika mwana wako wa pekee, twaja ili kwamba ukamimine neema zaidi katika maisha yetu, wema wako zaidi, nguvu zako zaidi. Tuwezeshe e Bwana, ili kwamba sisi katika kizazi hiki tuweze kutenda mambo makuu katika kila huduma. Thibitisha uwepo wa nguvu zako na ahadi zako katika kila maisha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Mungu awabariki sana. Unaweza kuketi. Twaja kama waamini, twaja kama washiriki wa mwili wa Kristo, tunakuja kama watumishi katika huduma hii kuu ya agizo kuu ameliweka katika mikono yetu. Twaja kama wafuasi na kama wanafunzi wake Bwana wetu Yesu Kristo, kutiwa nguvu tu, kuwezeshwa, ili kwamba hatimaye tuweze kutenda kile ambacho katuita tuweze kukitenda. Na leo tumekuwa na muda huu sasa wa kuweka msingi kwa matendo makuu katika huduma. Ujumbe wetu wa leo, msingi kwa huduma ya matendo makuu, matendo makuu ya huduma. Kama kutakuwa na kutendwa kitu chochote kile cha muhimu duniani, lazima tuanze katika msingi. Taasisi yoyote ile lazima ianze katika msingi. Kanisa lolote lile lazima lianze pale kwenye msingi. Na tunapokuja katika huduma lazima tuanze kadhalika katika ule msingi. Tuangalie kwenye kitabu kile Timotheo wa pili, sura ile ya pili, andika vizuri mstari wa 19. Anasema, bali msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Msingi wa Bwana haubadiliki badiliki kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Msingi unasimama thabiti, lakini msingi wa Mungu hauhami hami kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu lingine. Ya kwamba unasema hapa hili ni dhehebu na kuna hili dhehebu hapa na kuna taasisi hii hapa, na kwa sababu ya tofauti tofauti ya majina ya taasisi na madhehebu, basi msingi wa Mungu haubaki kama unavyotakiwa. Hapana, hapana, hapana. Kuna kitu ambacho hakibadiliki, kuna kitu kisichoweza kugeuzwa katika msingi wa Mungu, na msingi huu wa Mungu unasimama imara ukiwa na muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae, kila mahali, kila katika kila kizazi, kila mtu katika kila mahala, kila alitajae jina la Bwana na auache uovu, auache uovu. Angalia mstari wa 21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa, anataka kumtumikia Bwana kama mtu, ikiwa mtu mtumishi, kama mwamini, ikiwa ametaka kujenga katika msingi huu ulio imara, anasema kama basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana atakuheshimisha leo kama chombo chake kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana atakutumia. Na anapotoa chombo, anapotoa kifaa, na anapotoa chombo, ina maana ya kwamba kile chombo, kile kifaa kipo katika mkono wa yeye Bwana. Na huyo ndiye mtu ambaye anazungumza juu yako wewe, ambaye utatenda mambo makuu. Huyo ndiye mtu atakayetenda mambo makuu. Na anasema kicho chombo kimetengenezwa kwa ajili ya kila tendo jema. Anakuja kutuandaa kwa ajili ya kila kazi iliyo njema. Msingi kwa matendo makuu katika huduma, ujumbe wetu wa leo. Hapa tunatazama mambo matatu. Jambo la kwanza, andika vizuri, msingi wa kiroho kwa matendo makuu yaliyokusudiwa. Jambo la pili ni msingi hakika kwa matendo yenye nguvu, matendo makuu yenye nguvu. Jambo la tatu, msingi imara thabiti kwa matendo makuu yaliyoainishwa ya kipekee. Hebu angalia, jambo la kwanza ni ule msingi wa kiroho. Maisha ya Kikristo yana msingi, na maisha ya yeye ambaye atakuwa na kutenda mambo makuu kwa ajili ya Bwana, huyo mtu anao msingi. Na kuna msingi wa kiroho kwa ajili ya matendo makuu ambayo yamekusudiwa.
Yamekusudiwa. Angalia 11:32 Daniel anasema, na hao watendao maovu dhidi ya lile agano wataharibiwa, na yeye atawaharibu kwa hila, bali wale na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wa mji wao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda nini? Matendo makuu. Watu walio dhaifu hawatendi matendo makuu. Anasema watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Amen. Watu ambao hawako imara, hawapo hapa wala hawapo kule, hao watu hawatendi mambo makuu. Lakini watu walio hodari, watu ambao wako thabiti, watu ambao wanabaki wamesimama hodari, liwalo na liwe, hao ndio watu ambao wanamjua Mungu wao, wanamjua Mungu wao ya kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu mzima. Nitazameni enyi miisho ya nchi mkaokolewe, asema Bwana. Na watu ambao wanao ujuzi halisi na wamekuja kwa Bwana, na hao wanamjua Mungu, wanasema yeye ndiye Mwokozi wangu, wanasema yeye ndiye baba yangu, wanasema hao watu wanaojua ya kwamba wamezaliwa katika ufalme kwa nyakati na majira kama haya, na kwa sababu wamezaliwa katika ufalme katika wakati kama huu, wanamjua Aba, yani Baba, wanamjua yeye ambaye ni muumbaji mkuu, Baba Mungu Mwenyezi juu mbinguni. Kuna ujuzi na kuna ushuhuda binafsi katika mioyo yao. Wanamjua Mungu wao, wanamjua sababu wameokolewa, wanamjua sababu wamezaliwa katika ule ufalme, wanamjua ya kwamba yeye ndiye mtoaji. Baba yenu wajua ya kwamba mnayo mahitaji ya mambo haya, na wanajua ya kwamba wakati wowote ule na majira yote hitaji la maisha yao litaweza kupatiwa mwafaka, na ya kwamba yeye ndiye ambaye ni mtoaji wa vitu vyote, ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ya hao watoto wa Mungu hao wanaomba, na kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kwake yeye abishaye atafunguliwa. Na anasema kwa maana ni mtu gani yule ambaye mwanaye akimuomba mkate atampatia jiwe, au akiomba kwa yai atampatia nyoka? Anasema ikiwa ninyi mlio waovu, mtu nyinyi ambao ni wa kiasili, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni, Baba yenu wa mbinguni hatawapatia vitu vyema hao wamwombao? Watu ambao wanamjua Mungu wao ya kwamba yeye ndiye mtoaji wa mahitaji yetu yote. Kwa maana Mungu wangu atawajazeni kila mnachokuhitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu kwa Kristo Yesu. Na hao wana huo ujuzi wa kina, wale ambao wana ujuzi huo wa kiuzoefu, wale ambao wana maarifa hayo kwa imani yao, wale watu ambao wanamjua Mungu wao, anasema hao watakuwa hodari na alafu watatenda nini? Umejiandaa kutenda kitu gani? Matendo makuu. Watatenda matendo makuu. Angalia aya ile tena. Aya hii ina sehemu mbili. Wametengwa na sehemu ya kwanza na ya pili. Anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Maana kwamba kila kinachotuzunguka tunajua kwamba kuna watu wanatenda uovu. Kwa wakati huo huo kuna watu ambao hawamjui Mungu wanatenda maovu. Katika wakati huo huo watu ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari, na watu ambao ni dhaifu, watu waovu, na watu ambao ni wenye dhambi, ni watu ambao ni waovu, wanaendelea kuharibiwa kwa kujipendekeza na wanajiharibu wao wenyewe kwa wenyewe, na wanatenda maovu kwa sababu ya namna mbalimbali ya yule muovu kujipendekeza kwao, na huo uovu unaendelea kama kama mtiririko wa mto. Na kuna watu wengine ambao wanaendelea kutenda mema licha ya kwamba kuna uovu katika nchi yao, licha ya kwamba kuna uharibifu wa namna mbalimbali, licha ya kwamba kuna namna yoyote ile ya maambukizi ya uovu duniani, na licha ya kwamba kuna maovu yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu, kuna watu ambao wao wanasimama wazi dhahiri, wanasimama thabiti, ambao wao wanasema ya kwamba lolote ile ambalo dunia inatenda, hapa mimi nasimama. Huu ndio msimamo wangu mimi, sita kuwa mnyonge, nitakuwa hodari. Asante kwa amen ile. Amen. Kuna watu ambao wanasema hebu angalia jamii yetu, kila mtu mbona ameshakuwa ametapeliwa, ameharibika, kila mtu ni mwovu, kila mtu ni mdhambi tu. Angalia jamii yetu, inaonekana kwamba kila washirika wa makanisa wamesharudi nyuma wote. Na kwa sababu ya hilo anasema ningelikuwa mimi nasimama, mimi ningekuwa thabiti Bwana, lakini siwezi mimi kuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu kuna uharibifu ndani ya kanisa. Huhitaji kuwa kama wao, lakini kutoka katika siku ya leo wewe utakuwa hodari. Na ni katika nguvu hizo za Bwana, ile nguvu ambayo umepewa na Roho yeye Mtakatifu, ndipo unapokuwa hodari sana, wewe utatenda mambo makuu. Nami nitatenda matendo makuu. Nitatenda matendo makuu. Angalia mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ni amani ya Mungu, kipaumbele cha amani ya Mungu katika moyo. Jambo la pili ni amani yenye matunda na Mungu katika nyumba yake. Jambo la tatu ni amani bandia ya wasio wataua na wanafiki. Tuangalie jambo la kwanza. Amani ya kipaumbele na Mungu katika moyo. Amani ya kipaumbele na amani ya Mungu ya kipaumbele katika moyo. Moyo lazima uwe hodari. Lakini kama moyo umegawanyika, kama moyo imechanganyikiwa, kama moyo uko katika mtafaruku, kama moyo una mashaka na umenyong'onyea, kama moyo uko katika machafuko, hakuna namna ambavyo tunaweza kuwa hodari. Basi kama ambavyo upendo unaanzia nyumbani, kwa hivyo basi kutenda matendo makuu kunaanzia majumbani kwetu, ndani ya mioyo yetu. Na anataka tuweze kupata kuelewa kile kitu ambacho ni kipaumbele, kile kitu cha kipaumbele, ile amani ya kipaumbele ya Mungu katika moyo. Angalia Warumi sura ile 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Tambua kwamba tunatoka kwenda kutenda mambo makuu ili kwamba wenye dhambi waweze kukiri na kugeuka kutoka dhambi zao na wao kuweza kuwa wamehesabiwa haki. Na mtu ambaye anakwenda kufanya kazi hiyo na kuwaleta wenye dhambi kufikia msamaha na uhuru na kuhesabiwa haki, huyo mtu yeye mwenyewe lazima ye awe amehesabiwa haki, na lazima awe anaishi kwa ile imani ambayo ilimfanya yeye kuwa wa haki. Kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa unafikiria nini kutenda matendo makuu? Je, ni kuruka na huku na kule na kuwaponya wagonjwa tu hovyo hovyo? Hayo sio matendo makuu. Unaliona neno la Mungu, na kama unawaza juu ya neno la Mungu, Balaam alifanya hilo, lakini hakuwa na amani na Mungu au amani na Israel. Sio tu kuruka huku na kufanya, nafanya hivi, nafanya miujiza hii, nafanya miujiza ile pale. Hapana, inaanzia nyumbani, ndani ya moyo wako kwanza, ya kwamba umehesabiwa wewe mwenyewe haki kwa imani. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila matendo makuu ambayo unakwenda kutenda utayatenda kupitia Kristo. Na kwa hivyo wewe mwenyewe lazima uanze kwa kuwa na amani ya Mungu ambayo inakuja kupitia Yesu Kristo. Angalia mstari wa pili. Angalia mstari wa pili, anatuambia ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii Ambayo tunasimama. Tunayo njia, tunayo ufunguo, na ule mlango umefunguka na kuweza kuingia katika ile hazina ya uweza, ile hazina hasa ya neema ya Mungu, na ile hazina ya ule wema wa Mungu ambayo inatiririka kutoka juu mbinguni. Lakini kama hatuwezi kuingia katika hiyo hazina, tutakuwa kama wale manabii wa Baali wakati ule wa Eliya, wakapiga mateke, wakapiga kelele na hakuna kichotokea. Lazima uwe na kibali, na kile kibali tulichokuwa nacho ni kwa imani. Ile njia tuliyokuwa nao ni kwa ile neema ambayo kwa hiyo tunasimama. Tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Mstari wa 3, angalia. Wala si hivyo tu, angalia, tunahesabiwa haki, si tu nafsi, tuna amani na Mungu. Si hivyo tu, tunayo fursa kwa imani. Si hivyo tu, tuna utukufu katika dhiki pia. Kule kutenda mambo matendo makuu kunaweza kuleta mateso. Jaribu kuwaza juu ya Sauli. Sauli hakuwa na uzoefu wowote ule wa mateso hadi pale alipoanza kutenda matendo makuu. Dhiki, mateso. Yule mtu alikuwa hana matatizo yoyote, alikuwa hana mateso yoyote yale. Siku zote kabla ya ile tukio, ule mkasa wa njia ya Dameski, ni ndipo hapo sasa alipoanza kutenda yale matendo makuu ambayo sasa yakamletea yale mateso ya kwamba kila aina ya dhiki vikamjia. Na si hivyo tu, anasema bali tunafurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, ni kuleta saburi. Sasa kwa watu ambao wao hawamjui Mungu wao, mateso yanawaangamiza. Ndio, kwa watu ambao wao hawana neema ya kutosha, hawana neema ya ziada, hawana utele wa neema, dhiki mbalimbali, mateso vinafanya uharibifu kwao. Wao wanaangamizwa kabisa kabisa. Kajishida kidogo, kamoto kadogo, kugombana kidogo na changamoto kidogo tu wanazimia. Lakini anasema kwa sababu sisi tumetoka kuweza kutenda matendo makuu. Nilikuwa nadhani kwamba utatoka ili kutenda mambo makuu. Amen. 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 Na kwa sababu ya hilo sasa, dhiki yako, yale mateso yako, ya ile dhiki zako, ule moto wako wa Nebukadreza utakuwa unatenda kazi katika maisha yetu, na saburi na yale mateso yatakuwa na kazi sasa ya kutukamilisha, ya kutupatia saburi katika jina la Yesu. Angalia mstari ule wa 4, anasema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na mstari wa 5 anasema na tumaini halitahayarishi. Tumaini lako halitatahayarika. Amen. Tumaini lako na matarajio yako hayatakatizwa kwa jina la Yesu, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Amen. Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Amen. Amen. Na hakika unazifahamu hizi aya, sababu kuna watu ambao hawana upendo wa Mungu ndani ya mioyo yao, wakati wanapodhani kwamba wanatumia zile nguvu kwa ajili ya matendo makuu, wanakwenda kila mahali na wanamangamiza, wanamhukumu hukumu kila mmoja, na wanataka kuita moto ili kuangamiza wale watu wote wanaokutana nao. Na Yesu anasema nyinyi hamjui roho mliokuwa nayo, hamjui, kwa sababu wanakosa kuelewa matendo makuu kwamba ni kwenda kule na kuangamiza kile na kuporomosha kile, na hawaporomoshi tu ule ufalme wa shetani, lakini kadhalika wanaporomosha chini Watu na waume ambao Kristo alikufa kwa ajili yao. Sasa hayo sio matendo makuu ambayo yametoka juu mbinguni, ndiyo. Lakini ile amani ya Mungu inapojaza mioyo yetu, anasema ule upendo wa Mungu utakuwa umemiminwa ndani ya mioyo yetu na yeye Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Amen, amen, amen. Anatuambia katika Waefeso sura ya pili ile, Waefeso sura ya pili mstari wa 14, kwa maana yeye Kristo ndiye amani yetu. Yeye ndiye ambaye atatutia sisi nguvu yetu. Yeye Kristo ndiye atakayetuwezesha. Yeye ndiye atakayetupatia, yeye ndiye atakayetufunika ili sisi tuweze kutenda mambo makuu. Lakini ye lazima awe mkazi katika mioyo yetu, lazima awe na makao, na kama ambavyo yeye ana makao ndani ya moyo, yeye sasa, yeye ndiye amani yetu. Anasema yeye ambaye aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, kile kiambaza kilichotutenga. Amebomoa ule ukuta uliokuwa umetutenga kati yetu. Na kama ukiangalia huku na kule, utakuta watu ambao wana shughuli nyingi sana na wamejitoa kwa ajili ya kuinua kuta za matengano. Wanafanya hivyo kila leo, wanafanya hivyo kila fursa wanayoipata. Kile ambacho Mungu katika Kristo Yesu, kile ambacho Mungu kupitia Kristo Yesu, kile ambacho Mungu kwa njia ya Kristo anakivunja vunja, wao wana shughuli nyingi kujenga. Wanasema wameitwa na Mungu, wanasema wanajenga ule ukuta wa kututenga. Katika kila ujumbe ambao wanautoa, wao wanasimamisha, wanajenga, wanaongeza ule unene wa kuta kati ya wao na sisi, kati ya Wayahudi na wale mataifa, kati ya makanisa mengine na kanisa lao. Lakini kama tutakwenda kutenda matendo makuu, tutaungana na Kristo badala ya kujenga kile ambacho Kristo mwenyewe anakibomoa. Sisi tunaungana na Kristo na tunapata kuelewa ya kwamba yeye ametufanya sisi tuliokuwa wawili, ametufanya kuwa mmoja na kukibomoa kile kiambaza kilichokuwa kinatutenganisha, ule msingi wa amani, amani ya Mungu katika moyo. Angalia Rumi ya pili hapa, Rumi ya pili. Amani yenye matunda kwa Mungu ndani katika nyumba yake. Amani yenye matunda kwa Mungu katika nyumba yake, katika nyumba yake. Kumbuka hii ni nyumba ya Mungu, kanisa. Na anatuambia kwamba ni kanisa langu, na anasema juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu mimi nitalijenga kanisa. Unajenga jengaje kanisa? Mitume, yule nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, wakitenda mambo makuu katika kanisa lake. Tunaanza yale matendo makuu katika kanisa lake, katika nyumba yake. Na kutoka katika nyumba yake, katika kanisa lake, tunachukua yale matendo makuu kuyapeleka duniani. Uponyaji unaanzia katika nyumba yake. Ndiyo, ukombozi, ile mamlaka inaanza katika nyumba yake. Ule udhihirisho wa nguvu na uweza, ule muonekano wa uweza, yale matendo makuu ya Mungu yanaanzia katika nyumba yake. Na sasa tuna ile amani yenye matunda kwa Mungu katika nyumba yake. Anatuambia katika kitabu cha Isaya, Isaya 57, andika 57, andika, tunasoma mstari wa 19, mstari wa 19, mstari wa 19. Anasema mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali. Kama utatenda mambo makuu, huo ndio ujumbe ambaye Bwana ametupatia. Anayetangaza Anatangaza amani, amani, ye aliye mbali kwa ye aliye karibu. Dunia hainayo amani. Mtu mbaya hanayo amani ndani yake. Na katika kutoka kwako wewe sasa kutenda mambo makuu kwa ajili yake na kutenda mambo makuu kwa kupitia yeye Mwokozi, kutenda mambo makuu kupitia yeye, basi wewe unajenga amani katika mioyo ya watu. Amen. Mioyo ya watu, watu ambao walio mbali kabisa na Mungu unawaita njooni, njooni, kwa sababu Bwana anataka kuweka amani yake ndani ya moyo wako. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu. Hata watu ambao wapo karibu kwa namna moja au nyingine, wako namna gani karibu? Wanabeba Biblia. Wako karibu namna gani? Wamebatizwa kama watoto wachanga. Wamekuwa karibu namna gani? Ni watu wenye kushiriki meza ya Bwana. Wako karibu kwa namna gani? Wako karibu kwa sababu walikuwa wamezaliwa na wazazi waendao kanisani na wanadhani ya kwamba wameshafika, lakini hawanayo amani ya Mungu ndani ya mioyo yao. Na wale walio mbali waonyeshe yule mfalme wa amani ambaye anakuja katika mioyo yao. Na wale walio karibu, watu ambao wako karibu kidini, kadhalika na wao waonyeshe ile amani ambayo Bwana anayo kwa ajili yao. Kwa walio karibu asema Bwana, nami nitawaponya. Mstari wa 21, angalia mstari wa 21, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Kwa hivyo kama unawasikia tu wenye dhambi, watu waovu, alafu mfalme wa amani hajawa ndani ya mioyo yao, hayo sio matendo makuu. Kama unalete mafanikio tu na katika watu ambao bado ni waovu, na yule mtu mwovu anabaki kuwa mwovu, hujatenda matendo makuu, hujatenda matendo makuu yenye matunda. Lakini pale pale unapomuona mtu yule na unajua ya kwamba huyu mtu hana amani, mtu mbaya huyu hana amani ndani yake, tajiri ndiyo, amefanikiwa ndiyo, ana familia kubwa ndiyo, lakini ni mtu mwovu, ni mtu mwovu, na ndani yake hana amani na mafanikio yake yote. Kama matendo yako makuu itakwenda kuwa na matunda asilani, basi ina maana ya kwamba utaleta amani ya Mungu ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao. Amen, amen. Tuangalie jambo la tatu hapa, Rumi ya 3, amani ya bandia ya wasio wataua na wanafiki. Kuna amani bandia ipo ambayo watu unafiki wanayo na wanataka kusafisha na kuangamiza ile, tunataka kuangamiza ile amani bandia. Unajua kuna watu ambao wanajenga katika makaratasi, lakini wanajenga katika matofali ambayo yameoza oza. Na Bwana anasema, akamwambia Yeremia, nimekuita kama nabii kwa mataifa. Jambo la kwanza akamwambia ung'oe au angamize, alafu bomoe, tupilia mbali kabla hujaweza kujenga. Lazima kwanza, lazima uondoe amani kutoka juu katika mioyo na katika maisha ya watu. Amen. Katika Zaburi ya 28, nakwenda kwa kina hapa mtumishi. 28 mstari wa 3 ule anasema, usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Mioyoni mwao mna madhara. Kuna watu ambao wanakwenda huku nasema, tunataka amani, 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 lakini mioyo yao haina yule mfalme, hainai mfalme wa amani. Kwa nje wanaonekana ni watu wa amani sana, wanaonekana wapole, wanaonekana hawana madhara yoyote ile yale, lakini ndani yao, mioyo yao, ndani yao kuna machukizo ya kutisha ndani yao. Ndani yao una mjengo wa maovu ndani ya mioyo yao. Na hiyo ni amani bandia kabisa. Kama kuna mtu ambaye anatembea kimya, hajaokoka, hana amani ya Mungu, na wala hana ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake, ya kwamba kama ghafla akifa pale alipo, ya kwamba anakwenda mbinguni, hana, na ni Unamkabili na anaweza kuwa ni mtu wa kanisa, ni mtu mwanamke wa kwenda kanisa ambaye lakini hajawahi kabisa kukutana na Kristo Yesu kwa namna ya kiuzoefu, hajakutana na ule mfalme wa amani moyoni mwake, na japo kuwa anaonekana kuwa mtu muungwana, mtu mkimya, mtu asiyekuwa na hatia kabisa, mtu asiyekuwa na madhara yoyote yale, mtu wa amani, lakini ndani yake kuna ukorofi, ndani yake kuna uovu wa maadili. Namna hiyo ya bandia ya amani unaifyagilia mbali kabla hujamtambulisha ndani yake ile amani ya kweli ambayo inakuja kutoka kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani. Yeremia, andika vizuri sura 9 ile. Tuangalie mstari wa 8. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 8. Anasema ulimi wao, 9:8, anasema ulimi wao ni mshale ufishao usemao maneno ya hadaa, na mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humwotea, humvizia, anangojea wakati ambao haukuwa na tahadhari, ili ampige mshale ule, amwangamize na kumtendea maovu. Na anatenda hilo kwa njia yoyote ile, kwa namna njia yoyote ile, kumporomosha, kumuondosha na kumwangusha chini, kumpiga ngwara. Anaweza kutumia ofisi, anaweza kutumia vitu vingine, lakini yote hayo yako moyoni. Lakini anaongea kwa amani sana kwa jirani zake. Hiyo ni amani bandia. Na kama uko namna hiyo na unatafuta jinsi ambavyo unaweza kutenda matendo makuu, lakini lazima kwanza uondokane na amani bandia ndani ya moyo wako, ili kwamba uweze kuwa na ile amani iliyo kipaumbele tuko mfalme wa amani, na uweze kuwa na ile amani yenye matunda ambayo yaja kutoka kwa uzoefu wako moja kwa moja na yeye Bwana wetu Yesu Kristo katika wokovu. Twaja kipengele cha pili sasa. Andika vizuri. Zilikuwa Rumi 3 zimekwisha, sasa tunakuja kipengele cha pili. Andika namba 2 hiyo. Msingi imara kwa matendo yenye nguvu, matendo makuu yenye nguvu. Na najua unakaribia mlango, na kuna ule mlango ambao unafunguka wenyewe, unateleza, una msingi. Hausimame tu katika chochote patupu. Ule kuna mahali unasimamia ule mlango unafunika wenyewe. Kila watu wenye utendaji wanao msingi, na watendaji wa matendo makuu yenye nguvu, walio na nguvu, lazima uwe nao msingi. Ndio, na ni msingi uliokuwa imara. Amen, amen. Ni msingi ambao una kiwango, ni msingi ambao una uthabiti, ndio, ni msingi ambao uko imara, ni msingi ambao ni wa kimaandiko, msingi wa kimaandiko. Msingi imara, hakika, thabiti, kwa ajili ya matendo makuu yenye nguvu. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 ile mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama katika muhuri hii. Utakwenda kujivunja moyo mwenyewe kama unataka kwenda kutenda matendo makuu na huku unatenda kazi katika msingi wa mwanadamu. Unatenda kazi katika msingi ambao ni wa kiasili tu. Unatenda msingi juu ya shujaa fulani au mtu ambaye ni kama wewe tu ndio unatenda kazi. Lakini kama asilani ukitoka asilani kwa ajili ya matendo makuu, lazima iwe ni katika ule msingi wa Mungu. Na kuna watu ambao wala hawajali kuomba kwa sababu wana msingi wa mwanadamu, na yule mtu anawasukuma, anawabumba bumba, anawasukuma sukuma, Anawahamasisha hamasisha, na wanatosheka na msukumo tu wa mwanadamu, na hawajui wao jinsi ya kuomba, hawana muunganiko na Mungu wa mbinguni, lakini wana aina ya msingi ambao ni sio imara na hawajui, lakini wana uthabiti sana katika mwanadamu, ya kwamba wanatoka katika ule msingi wa mwanadamu na ujuzi wake wote aliokuwa nao. Lakini anasema mahali hapa msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana, kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Amen. Amen. Huo ndio msingi. Ya kwamba kama tutakwenda kutoka katika msingi thabiti, hakika imara ambao ni wa kimaandiko wa Mungu, basi tunaachana na uovu. Angalia mstari wa 21. 21. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Watu ambao wanakwenda tu katika msingi wa mwanadamu, hakuna heshima ya kimbinguni kwao. Mungu anasema kama wewe ni mwanadamu na usiyekuwa wa hekima, ambaye huna maarifa, kama ambavyo unachukua nafasi ya Mungu wa mbinguni kwa kumweka mwanadamu duniani, basi nenda njia yako wewe mwenyewe, fanya ambalo wewe unaweza kulifanya kwa ule msingi wako wa mwanadamu yoyote, alafu utapata ile heshima ambayo inatoka kwa Mungu, kwa sababu msingi wako ni wa mwanadamu. Lakini unapojitakasa toka katika haya yote, utakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kilichotakaswa, kilichooshwa, kilichofanywa kitakatifu, na unafaa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, kila kazi iliyo njema, kimeandaliwa, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kipengele cha pili, mambo matatu tunaangalia. Moja, Rumi ya kwanza, msingi wa usafi kabla ya nguvu kwa matendo makuu. Jambo la pili ni nguvu yenye uharibifu bila ya ujuzi wa usafi. Jambo la tatu ni kuweka kipaumbele cha muonekano ulio safi. Jambo la kwanza, msingi wa usafi kabla ya nguvu kwa matendo makuu. Msingi wa usafi kabla ya nguvu ya matendo makuu. Bwana anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anasema hiyo ndio njia pekee tutaweza kufanya kazi pamoja. Anasema mtafute Mungu na umuone zile sifa zake, alafu omba na hebu zile sifa za Mungu ziweze kuandikwa ndani ya moyo wako. Hebu zile sifa za Mungu ziweze kufanzwa upya katika moyo wako. Sifa hizo za Mungu na ziweze kuonekanika katika maisha yako. Anasema ndipo hapo tu ndipo ambapo nitatenda kazi pamoja na mimi na mimi pamoja na ninyi. Kwa hivyo basi ye anataka ya kwamba tabia yake ndio anataka ule usafi wake, anataka ule utakatifu wake uweze kuwa ndani yetu. Hiyo iwe dhahiri kabisa. Hilo ni jambo la msingi sana. Ule msingi wa usafi kabla ya nguvu kwa matendo makuu. Mathayo sura ile ya 5, mstari ule wa 6. Mathayo sura ya 5 ile, mstari ule wa 6. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, wenye njaa na kiu ya haki. Jambo la kwanza la kulitaka si kutaka kuwa na matendo ya miujiza. Usiweke mkokoteni kabla ya farasi.
Hebu farasi awe mbele ya mkokoteni. Weka mkokoteni nyuma ya farasi ili kwamba farasi alikokote au kokote ule mkokoteni. Lakini kuna watu ambao wanauweka mkokoteni mbele ya farasi. Wao wanatafuta nguvu kabla ya usafi. Ni usafi kwanza kabla ya uwezo. Anasema heri, heri. Anasema wana heri, wana heri, wana furaha au ambao wana njaa na kiu kwa ajili ya haki, maana hao watashibishwa. Mstari wa 8. Mstari wa 8, heri, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Zaburi ya 24. Zaburi pale tunasoma kuanzia mstari wa 3. Zaburi 24 mstari ule wa 3. 24:3. Ni nani? Nani atakayepanda? Nani atakayepanda? Nani atakayekwenda juu katika mlima wa Bwana? Au ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mahali gani pale patakatifu? Ni mahali pa makao ya Roho Mtakatifu. Ndio mahali pa, ni mahali gani pale patakatifu? Ni mahali pale ambapo malaika watakatifu wanahudumu na kusimama. Ni mahali gani palipo patakatifu? Ni mahali ambapo hapana dhambi, hapana mtendaji wa dhambi pale, hakuna uhalifu, hakuna mauti pale, hakuna kiza pale. Ni mahali ambapo hapana gereza, hapo ni mbinguni. Anasema nani atakayepanda? Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake na kufika mbinguni? Fika mbinguni, fika mbinguni. Jambo la 4, mstari wa 4 anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, na moyo mweupe. Usafi kwanza. Usafi ambao Mungu anauona, ambao uko wazi dhahiri. Ndio ule usafi ambao Mungu anauona ya kwamba ni wa kimageuzi. Ni usafi ambao umegeuza maisha yako, na huu tena kama ulivyokuwa hapo awali. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe kwa utakaso wa ile damu ya mwana kondoo, yeye amekutakasa, yeye amekusafisha na amekuondolea takataka hizo, na unaupata ule uzoefu wa Bwana yeye mwenyewe. Na yeye anasema wewe sasa ndiye mtu yule ambaye una moyo ulio safi, yeye ambaye hajainua nafsi yake kwa ajili, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Na huyo ndiye hayo ndio mambo ya msingi sana ya usafi ambao Mungu anayatarajia kabla ya mtu kuweza kuwa na ile nguvu ambayo inakuja kwa ajili itokayo juu mbinguni kwa matendo makuu. Angalia jambo la pili hapa, Rumi ya pili ni nguvu hatarishi, nguvu hatarishi, nguvu haribifu pasipo na ujuzi wa kweli wa usafi. Nguvu pasipo kuwa na ujuzi wa kweli wa usafi. Wanasema mimi sio bingwa, wao sio mabingwa kwa mambo ya utakatifu. Kwa nini? Lazima uwe mtu wa mtakatifu. Wanasema wao sio mabingwa wa kuendekeza utakatifu. Wao ni kwa ajili ya nguvu, matendo makubwa. Rafiki yangu, hiyo itakwenda kukuvunja moyo, itakutayarisha katika ule mlango ule, katika ule mlango wa dhahabu. Unapotaka sasa kuweza kuingia mbinguni, utakuja kugundua ya kwamba katika mlango ule swali la kwanza ni si kuwa uliwezaje kuonyesha nguvu zako. Swali litakaloulizwa, je, ulikuwa na usafi wa moyo? Kwa sababu heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, hao pekee ndio watakaomuona Bwana. Na itakwenda kuwa ni mkasa mkubwa, itakwenda kuwa jambo la kutisha milele, mkasa wa milele kwa wale watu ambao wanajaribu kudhihirisha nguvu, nguvu ambayo ni hatarishi pasipokuwa na, ni hatari pasipokuwa na usafi. Mathayo sura ya 7 ile, Sura ya 7 Mathayo, sura ya 7 ile mstari maarufu wa 21, 7:21, 7:21 anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zanguni, kaka dada, watumishi, maaskofu, inamsaidia nini? Itamfaa nini mtu kama akitoa mapepo yote kwenye kila kijiji katika jimbo hili tulilokuwa nalo, na bado huyo mtu asije kufika katika ule ufalme wa mbinguni? Itamsaidia nini rafiki zangu? Itakusaidia nini wewe kama wewe ungeliweza kuwaponya watu wote walio wagonjwa katika kila hospitali katika nchi uliokuwepo, na bado nako mwisho wa siku wewe mwenyewe si mtu ambaye umekubaliwa, si mtu ambaye umepata kibali cha kuweza kuingia juu mbinguni? Na je, kama umeinuliwa sana, umeinuliwa kama Kapernaumu, na umeinuliwa mpaka mawinguni kwa umaarufu, na una uoni wa kuweza kuona watu wote wa ulimwengu, na wewe ni mtu almaarufu, lakini bado usifike mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye ayatendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22 anasema wengi wataniambia siku ile, wengi wataniambia siku ile. Kila wakati waza juu ya siku ile. Kuna watu siku pekee wanayofikiria ni siku hii ya sasa, ninachokifanya leo, udhihirisho wa leo sasa, udhihirisho sasa, miujiza leo, matendo ya umaarufu leo. Hebu jaribu kuanza siku ile. Hiyo ndio siku ambayo inajalisha hasa, kwa sababu hiyo siku ndio itakayoazimu kwamba ni nini kitakwenda kutokea katika umilele mwingine wote. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, matendo makuu? Mstari 23 sasa, ndipo atakapowaambia, ndipo nitawaambia dhahiri, ndipo nitawaambia dhahiri watendaji matendo makuu, ndipo nitakapokuambia, nitawaambia watu wenye kutoa unabii, ndipo nitakapowaambia watenda miujiza wakuu, ndipo nitakapowaambia sikuwajua, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Niza kuona nataka tuondokane na kila aina ya uovu kwanza, uovu ndani ya moyo na uovu katika mahala pa siri siri sana, uovu katika milango iliyofungwa kabisa, uovu usiku, uovu na wanawake, uovu na watoto wa kiume, uovu na chupa na uovu na majani yaliyosokotwa, uovu na msuba, na uovu ambao unafanywa kisayansi, uovu ambao unafanzika kwa namna ya kielektroniki, uovu ambao unafanyika katika hali ya kiasili ya mwanadamu. Anasema kama hatuondokani na hayo na tunafuatia miujiza na unabii, kunena kwa lugha na mambo mengine hayo ya tambo tambo ya kuonekana, anasema nitakuambia hao siku ile ya kwamba ondokeni kwangu, sikuwajui ninyi, ninyi mtendao maovu, mtendao maovu. Wakorintho wa kwanza anatuambia katika sura ile ya 13, Wakorintho wa kwanza 13, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13, Wakorintho wa kwanza 13 Mstari wa kwanza mzuri ule, anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu na za malaika, ipawa vizuri hivyo, kama sina upendo, upendo wa kiagape, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Angalia mstari wa pili, angalia mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii, nijapokuwa na kipawa, karama ya unabii, na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Upendo wa kiagape sina kitu mimi. Katika mstari wa tatu anasema, mstari wa tatu ule anasema japo tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini. Jaribu kuwaza ratiba ambazo tunaweza tupata kuwa nazo, na tuna ratiba za kijamii, tuna ratiba za kiroho zenye nguvu sana, na tuna ratiba mbalimbali kwa ajili ya matendo makuu ya miujiza, tuna vikundi mbalimbali kutenda mambo mengine mbalimbali, lakini hayo kama hayatoki katika moyo ambao una upendo wake mbinguni, moyo ambao umejawa na pendo kutoka katika kile cha enzi cha Mungu, ambao upendo unapita kupitia Kalvari kuja katika mioyo yetu, anasema basi inatufanya kwamba tuwe si kitu mbele zake yeye Mungu wetu. Na katika siku ile, ile siku ambayo inajalisha hasa hasa, anasema tutavunjika moyo, na japo nitautoa mwili wangu ili kwamba uungue moto, na mimi sina upendo, niungue moto kama sina upendo, upendo wa kiagape, anasema hainifaidi kitu. Jaribu kutafakari kwamba kuna nguvu ambayo ni hatarishi kama hakuna uzoefu au ujuzi wa usafi ndani ya moyo. Rumi ya 3 kipengele cha pili. Uwekaji kipaumbele kwa uaminifu kwa muonekano safi. Ule usafi ambao unaonekana kupitia mazungumzo kwa uaminifu, kipaumbele cha uaminifu katika usafi uonekanao. Na unapozungumza kuna usafi katika kile ambacho unakifanya, huduma na chochote kile, ya kwamba unaweka usafi wa moyo kipaumbele kwanza katika mipango yako yote, katika miradi ya kwako yoyote ile, katika mafanikio ya kwako wewe mwenyewe binafsi, unaweka kipaumbele cha usafi wa moyo kwanza, kiasi kwamba umekwisha kuokolewa, kwamba una amani ya moyoni na Mungu, na Mungu wa amani akaa ana kikao katika moyo wako, na wewe una ule usafi kadhalika ambao Kristo anakupatia, ambao unakutakasa moyo wako kwa imani. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 7, angalia mahala pale taratibu, tuna mtumishi wa Mungu taratibu anakwenda kwenye kina. 7:1 hapa, 7:1 anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa mna ahadi hizo. Tunazo ahadi ya yale ambayo anaweza kuyatenda mambo makubwa sana kupitia sie, kwa sababu yeye aaminie, aniaminie, anasema kazi nizitendazo yeye naye pia atazitenda. Ni ahadi na kubwa na kubwa kuliko hizi yeye atatenda, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Ni ahadi iliyoje! Anasema basi wapenzi, kwa kuwa mna ahadi hizo, na tujitakase. Anasema kwa sababu nimesema nikuona, kwa sababu nimesema nimekuona chini ya mti ule, na umesema kwa sababu nimesema kwamba nimekuona chini ya ule mti, umesema mimi ni mwana wa Mungu, basi utaona mambo makubwa kuliko haya. Tunazo hizi ahadi za kuona mambo makubwa kuliko haya. Na anasema na kupatieni jina langu, ili kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, na kuamini moyoni mwake na asione shaka, yeye atakuwa na yale yote ayanenayo. Basi tukisha kuwa na ahadi hizi, wapendwa, chochote kile ambacho muombacho kwa jina langu, hilo nitawapeni, na kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Na basi wapenzi, kwa kuwa mna ahadi hizo, Tuna ahadi hizo, na hizo ahadi ni ndio na amina, na ndio na amina. Anasema tukiwa na ahadi zote hizi, basi wapenzi wangu, anasema na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Tunaweka kipaumbele hilo, zile ahadi, ule uwezekanifu wa kutenda mambo makuu hauondoshi usafi wa moyo. Hapana, hapana. Tena ndio yenye kuinua zaidi, na hayo matendo ndio yanainua zaidi na kutufanya tuweze kuweka kipaumbele cha ule usafi wa moyo kwanza, usafi wa maisha, usafi wa utendaji wetu, na usafi wa tabia na mwenendo wetu. Anatuambia basi na tutakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Wa Efeso sura ya 5 ile, tuanzie mstari wa 25. Wa Efeso sura ile ya 5 mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Najua tumeshasoma hili andiko awali, na watu wengi hawaweki kipaumbele cha jambo hili, na kama wakiona aina yoyote ile ya tabia au mwenendo katika maisha yao pale nyumbani na yanayoonyesha kwamba hawana upendo wa Kristo ndani yao kwa mwenzi wake wa ndoa, mke au mke kwa mume au mke kwa mume, hawaombi na hawafungi na kuomba kwa ajili ya kwa hiyo ombwe hilo. Sasa huyu ni mume wangu tu bwana. Toka tumekuwa mume wangu amekuwa ni mtu wa kawaida kawaida tu. Tunavyokuwa tumekaribiana zaidi na wao ndivyo ambavyo wanakuwa wa kawaida kabisa. Na kuna watu ambao hawadhani kwamba wanahitaji kumpenda mke wake kwa namna ya kipekee sana. Mbona tuko pamoja tu kila saa bwana. Wanaweza wakaonyesha kwa kiungwana tu, kwa wakiungwana kwa watu ambao ni wa nje, lakini sio yule ambaye yuko ndani. Wanaonana sana kiasi na kuzoeana sana kiasi kwamba hawapeani heshima, hawapeani staha wala upendo kwa yule ambaye yuko karibu naye pale nyumbani. Lakini hili hapa ndilo ambalo tunapaswa kuliwekea kipaumbele. Je, unafunga ili kwamba chochote ambacho kiko ndani yako ambacho kinakufanya wewe usiweze kumpenda mkeo au mumeo au mwenzi wako wa ndoa kama unavyopaswa kumpenda, lolote ambalo linasababisha hilo katika maisha yako, unalifyagilia mbali, unalifunga, unafunga kwa maombi, unaliondoa. Na watu wengi hawafanyi hilo. Wanaweza wakafunga kwa ajili ya matendo mengine makuu, lakini hichi ndio kitu cha kipaumbele hapa, ule upendo pale nyumbani, ule upendo kwa wanao ndio kipaumbele hicho. Waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa yeye mwenyewe kwa ajili yalo. Angalia mstari wa 26 ule, mstari wa 26, 26, anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha katika maji katika neno. Mstari wa 27, mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu, apate kujiletea kanisa tukufu. Kanisa tukufu ndio kipaumbele hicho, ndio kipaumbele. Anataka kanisa liweze kuwa kanisa lenye utukufu. Mtumishi anataka kwenda duniani na kuwa mdhihirishaji mkuu. Anataka kuwa mtendaji mkuu. Anataka kuwa mtu wa matendo makubwa. Lakini kipaumbele cha Yesu ni ili kwamba kanisa lake, wale washirika wa kanisa lake waweze kuwa wamejawa na neema. Amen. Utauwa na ule utukufu wa Mungu. Amen. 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 Ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila Wala kunyanzi. Hiyo ni alama au dhihirisho wa ule utu wa kale, kunyanzi, kunyanze, wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Amen, lisilo na mawaa, takatifu na lisilo na mawaa. Anataka tuweze kuweza kuweka kipaumbele cha haya, anataka tuweze kuyaleta haya katika ile bampa la mbele, ya kwamba tuweze kuwa pasipo na lawama, pasipokuwa na ila, pasipokuwa na mawaa yoyote ya ule utu wa kale. Na siku ya leo anza kufanya hilo kwa kipaumbele cha maisha yako, ya kwamba uwe na kule kipaumbele cha kiuaminifu cha muonekano safi, muonekano safi wa kitaua. Tunakuja sasa katika kipengele cha tatu hapa, sio Rumi ya tatu, kipengele cha tatu, msingi imara kwa matendo makuu yaliyotukuka. Matendo makuu yaliyo, andika vizuri, kwa matendo makuu yaliyotukuka. Hatuwezi kujenga bila msingi. Kuna watu wanaothubutu kufanya hivyo, lakini hawajengi jengo la kimwili la kiasili, hawajengi bila kuwa na msingi jengo la kimwili, lakini mioyo yao, manyumba ya kawaida ya kimwili wanajenga kwa msingi, lakini mioyo yao hawajengi pasipokuwa na msingi. Unafanyaje hivyo? Utajengaje msingi wa huduma yako? Unajengaje huduma yako bila ya kuwa na msingi? Angalia Luka 6, Luka 6:46. Luka 6, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, wala hamyatendi niyasemayo? Yale niyasemayo. Amesema nini? Amesema lazima uzaliwe mara ya pili. Wamwitaje Bwana Bwana na bado hujazaliwa mara ya pili? Kwa nini mwaniita Bwana Bwana na hamyatendi yale niyasemayo? Amesema nini? Amesema isipokuwa haki yenu imeizidi ile haki, imekuwa kubwa, imevuka ile haki ya waandishi na Mafarisayo, ninyi hamtaingia kamwe katika ule ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini unajenga pasi kuwa na msingi? Angalia mstari wa 47. Luka 6:47 ile anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Anayasikia maneno yangu, ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Anayasikia maneno yangu nisemayo ya kwamba heri wa maskini wa roho, ayasikiaye maneno yangu, heri wenye huzuni kwa ajili ya dhambi zao, ayasikiaye maneno niyasemayo, heri wenye upole, ayasikia niyasemayo, heri wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki. Haki. Ayasikiaye nisemayo, heri wenye njaa na kiu na wametakaswa na wana usafi wa moyo. Heri hao watu ambao heri hao wapatanishi, heri ambao wanafurahi katika mateso, ambao anasema kila ajaye kwangu naye huyasikia ni maneno yangu na kuyatenda, na kuyatenda, na kuyatenda, nita waonyesha mfano wake. Afanana na nani huyo? Mstari wa 8, afanana na nani huyo? Mstari wa 48, mfano wake huyo ni kama mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa juu ya mwamba. Mstari wa 49, mstari wa 49 anasema, lakini Lakini yule aliyesikia ila hakutenda. Kuna watu wanakusanya jumbe kama vile ambavyo vijana wanakusanya vipepeo, wanakusanya balale, wanasikia, wanasikia, na huo ndio mwisho, kusikia sikia tu, kama watoto wanakusanya balale, hawaangalii kutenda, hawatendei kazi kile ambacho wanakisikia. Na Bwana amesema ni kazi isiyokuwa na faida kusikia sikia sikia na kutokutenda, na kutokutenda. Anasema bali yeye asikiae, lakini yule aliyesikia na hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka, ikaanguka mara, ikaanguka mara. Na hapa kwanza kuonyesha tena kwa yale yote ambayo amekuwa akitenda. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kimekuwa sasa kimeporomoka, na yale maangamizo, na maangamizo yale yakawa ni makubwa, maangamizo yake nyumba ile yakawa makubwa. Katika kipengele cha tatu tuna mambo matatu. Tunaangalia jambo la kwanza, matendo makuu yenye faida kwa ufalme wake udumuo. Jambo la pili, Rumi ya pili, matendo makuu tarajiwa ya nyakati za mwisho, za ufalme wa nyakati za mwisho. Jambo la tatu, matendo makuu yenye kushawishi kwa ufalme wa milele. Andika vizuri. Jambo la kwanza ni matendo makuu yenye faida kwa ufalme wake udumuo, yenye kufaa kwake yeye katika ufalme na yenye manufaa kwa wale watu kaka dada katika ufalme, na yafaayo kwa ulimwengu pia, kwa sababu hayo matendo makuu yanawageuza watu waweze kuja katika ufalme. Matendo yenye manufaa katika ufalme wake udumuo. Daniel sura ile ya 11 tena pale mstari wa 32 tena. Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Anasema na wao wafanyao maovu. Kuna watu ambao wanasikia juu ya wokovu lakini wanaendelea kutenda maovu. Kuna watu ambao wanasikia juu ya siku ile hukumu inayokuja lakini wao wanaendelea kuyatenda yaliyokuwa maovu. Na wanasikia ya kwamba siku ile yaja, itakwenda kuazimu mahala pao pa milele, lakini bado wanaendelea kutenda maovu. Hakuna badiliko lolote lile. Hakuna mageuzi na hawafanziki kuwa viumbe wapya ndani ya Kristo. Anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Shetani anaendelea kuwapotosha kwamba unaendelea kutenda vema, unaendelea vizuri wewe, vizuri sana, umefanya vema wewe. Na ni namna ya kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chuma wa chupa wa kishetani. Ni katika siku ile ya mwisho tu ndipo ambapo kule kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa ndipo kutakapokuja kufunuliwa kwamba kumbe kulikuwa udanganyifu. Lakini angalia sehemu ile ya pili sasa hapa anasema lakini watu wamjuao Mungu wao, anasema mimi sitaki kujua jambo lingine lolote lile la mtu yeyote isipokuwa Kristo na yeye kuwa amesulubiwa. Unaweza ukawapatia ukawaonyesha watu hao kitu na kinatoka katika Mungu wa ulimwengu. Wanasema sitaki kujua kitu chochote kile isipokuwa yale tu ya Mungu wa mbinguni. Sitaki kujua jambo lolote isipokuwa kumjua Baba.
wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sitaki kuchukua chochote kile isipokuwa kile ambacho chatoka kwa Mungu wetu, na sina nguvu nyingine yoyote, sitambui nguvu nyingine yoyote ile. Siheshimu nguvu au mtu mwingine yeyote isipokuwa yule mtu ambaye amesimama kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Hao ndio watu, na hao ni watu ambao ni thabiti, ni watu ambao ni wa kihaki, wamejitoa kabisa kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Anasema watu wamjuao Mungu wao, anasema hao watakuwa hodari. Kuna mtu ambaye anazungumza naye anamjua Mungu wake asubuhi ya leo, na hao watatenda mambo makuu. Amen, amen, amen. Matendo makuu yenye manufaa. Na unahitaji kupeleleza aina ya matendo makuu ambayo umeitwa kuyafanya, umeitwa kuyatenda. Na nasema hebu njoo, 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 njoo. Na anakuja na anasema tumekusanya watu pamoja, mitume wapo pale, njoo, njoo uone, kuna manabii wako hapa, wainjilisti wako hapa, wachungaji wako hapa, mbona kuna walimu tele hapa? Na kina, hebu njoo, njoo, ndicho kinachokosekana. Hebu njoo sasa utegemeze kile ambacho huduma ya Jumatano inayofanya kazi. Na unajaribu kupima kwamba lengo ni kumtukuza, kumuinua tu mwanadamu, kusudi tu, na lengo ni kumtukuza tu baadhi ya mtu, nafsi fulani katika dunia. Hiyo haifai kwa ajili ya ufalme. Nami natumaini kwamba utasema hasha. Je, unaweza kusema hasha sasa? Hasha. Wakati ule mradi ni wa kumtukuza tu mwanadamu, wakati yale mafanikio ni ya kumuinua tu mwanadamu, na wakati ni kwa ajili tu ya kuadhimisha, na yale maadhimisho ni kwa ajili ya kumwadhimisha mwanadamu tu. Hawamwadhimishi yule mtu wa Kalvari, hawamwadhimishi yule mtu wa huzuni nyingi, hawamadhimishi yule aliyekufa kwa ajili yetu katika msalaba wa Kalvari. Ni kwa ajili tu ya kumwadhimisha tu mwanadamu. Naomba ya kwamba wakati ambapo mwaliko wa namna hiyo unapokuja kwako, ule ujasiri wa kusema hasha, hapana, Bwana akujalie. Amen. Unataka kuhusika tu na matendo makuu yenye manufaa katika ufalme wake udumuo. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari 22 ule. Aha. Habari hizi zikaja katika masikio au usikivu wa kanisa lililokuwa Yerusalemu, nao wakamtuma. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Na alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi. Mstari 23 ule. Hakuona zile karama za mwanadamu, hakuona ule utendaji tu wa mwanadamu, hakuona tu kufanikiwa tu kwa mwanadamu, aliona ile neema ya Mungu akafurahi. Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Mstari 24. 24, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu, mtu mwema, mtu mwenye karama, mtu mwema, mtu mwenye utoaji. Alikuwa ni mtoaji, atatoa maisha yake hasa, anatoa kila ujuzi wake wote kusaidia na kuweza kuliinua jina la Kristo. Kwa maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi, angalia sasa, hii hapa ndiyo faida ya haya matendo makuu. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Amen. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Angalia Rumi ya pili kipengele cha 3 ni matendo makuu tarajiwa ya ufalme katika nyakati za mwisho. Hatupaswi kuacha kuliangalia hili au kulipuuza ya kwamba kuna matendo makuu yaliyotarajiwa Angalia katika kitabu cha Daniel sura ya 11 tena kuanzia mstari wa 28. Daniel sura ya 11 mstari 28. Anasema, ndipo atakaporejea katika nchi yake, ndipo atakaporudi mpaka nchi yake, mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu. Hasa unaweza kusema hapa ya kwamba huyu hii nafsi ni ya nani? Huyu hapa ni mpinga Kristo ambaye ametarajiwa, ametabiriwa kwamba atakuja, na moyo wake utakuwa ni kinyume na agano takatifu, naye atafanya kama apendavyo. Ametabiriwa ya kwamba anataka aje mwisho wa wakati, lakini kadhalika atatenda mambo makuu na kurudi mpaka nchi yake. Angalia maelezo yake, mstari wa 3. Angalia muonekano wake. Huyu aliyetabiriwa ya kwamba naye pia atatenda mambo makuu. Angalia wajihi wake. Na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, apendavyo. Mapenzi ya ukaidi, atatenda kama apendavyo. Usishangae basi kwamba unatoka unataka kutenda mambo makuu kwa ajili ya Bwana, na unaweza ukakuta mtu yuko pale yeyote yule, na yuko pale afanye mapenzi yake tu, mapenzi yake tu, matakwa yake tu, na mambo ya kujitukuza tu yeye mwenyewe, mambo ya kujiinua yeye mwenyewe, kwamba wewe unapotenda mambo makuu, yeye kwa upande mwingine kandoni anatenda matendo makuu, lakini kwa mapenzi yake. Angalia mstari wa 16. Angalia mstari wa 16. Maana ajaye kupigana naye atatenda kadiri apendavyo. Anarudiwa tena hapa. Unajua lazima uweze kuangalia yale matendo makuu. Je, ni kwa ajili ya mapenzi ya ufalme wa Mungu au ni kwa ajili ya ufalme wa nafsi, kuifurahisha nafsi tu, kutukuza tu nafsi, kuinua tu nafsi, na wala hakuna atakayesimama mbele yake. Naye atasimama katika ile nchi ambaye katika mkono wake ataangamizwa. Mstari wa 36. 36. 36. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, apendavyo, naye atajitukuza. Naweza kuona hapa matendo makuu kwa upande mwingine yenye manufaa, lakini hayo hayo matendo makuu kwa upande mwingine yametabiriwa kwamba ya mpinga Kristo atakuja kuyatenda. Yule mnyama atakuja na yale matakwa, yule mtu mwenye matakwa ya binafsi atakuja. Na tunaambiwa katika Agano Jipya, kama tumeambiwa ya kwamba mpinga Kristo atakuja. Na sasa wako wapinga Kristo wengi duniani, watu ambao wako pale wanapenyeza ndani ya kanisa ili kuweza kutenda mambo yao tu, mapenzi yao. Wanatoka katika dunia wakisema wanahubiri aina fulani ya injili ili kwamba kutenda mapenzi yao wenyewe, na hawambadilishi mtu yeyote kutoka katika dhambi na kuwaleta kwa Mwokozi. Hapana, hawabadilishi watu, mtu yeyote yule kumfanya kufikiri juu ya maisha yao ya dhambi. Hapana, na kuja katika maisha mapya ndani ya Kristo. Hapana, wako pale kufanya mapenzi yao tu. Naomba ya kwamba hutajiunga na hao. Na wito unapokuja na huyo yuko pale anatenda mapenzi yake, na makutano wanamfuata yule pale, yuko pale na yuko anatenda mapenzi yake na ubiri kwa aina ya ujumbe wake wa kisirisiri mwenyewe, na watu wengi wanamfuata. Sasa njoo, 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 wanakuita, njoo jiunge na sisi bwana, tunafanya mapenzi yetu hapa, njoo na wewe ufanye mapenzi yako na wewe hapa. Naomba ya kwamba Mungu atakusaidia kusema hapana, hapana. Sema vizuri, hapana. Mathayo, watu wengi wanakwenda pale, lakini sio kwa ajili ya wokovu. Angalia Mathayo 24:15, 24:15. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, hebu na atambue. Bwana Yesu anasema utaona haya ambayo tumeyasoma hapa, lile chukizo la uharibifu ambalo limenenwa na Daniel. Na utakapoliona hilo limesimama pale katika patakatifu, usishangae, usishangae, na wala usiwe na aina ya kuhamasika na kushangaa na kupigwa butwaa na kusema kuna nini kinatokea? Ndicho ambacho Daniel alikitoa unabii. Kwa hiyo usilifanya hilo likakutikisa. Mjue Mungu wako, uwe hodari na uendelee kutenda matendo makuu ya Bwana. Angalia mstari wa 24. Angalia mstari wa 24. Anasema pale, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Hilo ni neno la Yesu, na manabii wa uongo. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Mstari wa 25, mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Nimekwisha kuwaonya mbele ya kwamba matendo makuu yaliyotabiriwa ya wafuasi wa mpinga Kristo, wafuasi wa mpinga Kristo ambaye ana roho ya mpinga Kristo, hao watatenda matendo yao makuu. Usiache hilo likakudhoofisha. Mjue Mungu wako, mjue Mungu wako, na wewe utende matendo makuu yenye manufaa kwa ajili ya ufalme, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Rumi ya 3 hapa, kipengele cha 3, tunaangalia matendo makuu yenye kushawishi kwa ajili ya ufalme, kwa ufalme wa milele. Unatoka na unatembea ili kushawishi watu kugeuka kutoka dhambi zao na kuwageuza wamgeukie Mwokozi, wageuke kutoka katika uovu na kugeuka kwa ajili ya utauwa. Na anatuambia katika kitabu kile cha Warumi sura ya 15. Warumi 15, 15, 18. Anasema, mimi maana sitathubutu kutaja mneno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, hajalitenda kwa kupitia mimi, mataifa wapate kutii, kuwashawishi mataifa wapate kutii habari njema na kuishi na kuacha masanamu yao. Hayo ndio matendo makuu. Wakati tunapowafanya mataifa kuacha masanamu yao, kuacha miungu yao, waabudu miungu waache miungu yao, wenye dhambi waache dhambi zao. Hayo ndio matendo makuu. Na wenye kiburi kuweza kuacha kiburi chao na kuweza kuja mbele za Bwana kikamilifu, ambao wamejitalimisha kabisa kwa Bwana. Hiyo ndio aina ya matendo makuu ambayo yanayofanya ufalme wa Mungu kuweza kupanuka. Na anasema kuwafanya mataifa wawe watii kwa neno na kwa tendo. Mstari wa 19, kwa nguvu za ishara na maajabu, matendo makuu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, na si kwa nguvu za roho ya kidunia, na wala si kwa nguvu ya roho ya kishirikina, bali kwa nguvu ya Roho wa Mungu, hata Ikawa tangu Yerusalemu kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Hayo ndiyo matendo makuu ambayo yanawashawishi watu wanageuka kutoka katika aina hii yote ya masanamu hayo yasiyo na maana na kumgeukia Mungu, Mungu aliyo hai. Na wanasikia na wameshawishika na wanageuka, wanamgeukia Bwana. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9 ile, angalia mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ile ya 9, mstari wa 33. 33. 33. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8. Alikuwa yu kitandani dhaifu hali miaka 8, maana alikuwa amepooza. 34. 34. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya, akuponya. Amen. Haya ni matendo makuu, haya ni matendo makuu. Yule mtu alikuwa kitandani kwa miaka 8, na hapa Petro akaja kwa jina la Yesu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Akaja akiwa na ahadi ya Mungu katika Kristo iko nyuma yake. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya, na wanachukua nyoka wanatupilia mbali. Na nasema ishara hizi zitafuatana nao kama kadri ambavyo wanaifuata njia ya Bwana. Wakatoka na kila mahali Bwana alipokuwa pamoja nao alitenda kazi, akithibitisha lile neno kwa ishara na ajabu zilizofuatana nalo. Sasa Petro anasema hapa, ondoka ujitandikie, ujitandikie. Mara akaondoka. Amen. Haya ni matendo makuu, lakini hayo matendo makuu yalifanya nini? Muhimu sana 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 sana. Na unapozungumza yule matendo makuu, yule mtu mgonjwa amepokea uponyaji, ameinuliwa, ameponywa, na ameponywa mara moja kikamilifu, amekuwa mkamilifu. Sasa hilo lilifanya nini? Kulikuwa na faida gani? Je, hilo lilimfanya Petro kuwa Mungu? Hapana. Sio kumuinua nafsi. Hilo lilifanya nini? Je, hilo lilifanya waweze kumwabudu Petro? Hapana. Hapana, sio linalofanya hivyo. Yale matendo yenye kushawishi, matendo makuu yenye kushawishi ni kugeuza mawazo ya watu wamgeukie Bwana kwa Mwokozi. Wewe siye Mwokozi, mimi sio Mwokozi, sisi sio waokozi, Kristo ndiye Mwokozi. Angalia matokeo, mstari wa 35. Angalia 35, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, yani walimuona Ainea aliyekuwa ameponywa kwa magonjwa miaka 8, wakamwona huyo, wakaona ule udhihirisho wa ile nguvu ya Bwana. Wote wakamgeukia Bwana. Hawakumgeukia Petro, wakamgeukia Bwana. Amen. Amen. Hawakugeukia dhehebu, walimgeukia Bwana. Na hayo ndio maombi ambayo naomba, ya kwamba kwanza uwe na amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Hayo ndio maombi ambayo naomba, ya kwamba utakuwa na ule usafi ambao unakuja kutoka katika dhabihu ya Calvary, na hayo yaweze kusajiliwa. Utakuwa ukichangia katika kupanua ufalme na katika kuongezeka kwa ufalme wa Mungu, na hao wakamgeukia Bwana. Naomba ya kwamba leo wewe utakuwa na kile ambacho unakitafuta. Amen. Na ile nguvu kwa ajili ya matendo makuu na ile amani ambayo inapita ufahamu wote ndani ya moyo wako, Maisha yako, ile amani itakuwa ndani mwako kwa jina la Yesu. Nami naomba kwamba leo wewe utaweka kipaumbele cha ule usafi ambao Kristo anaupatikanisha. Kwa sababu je, kama hayo yote ambayo nimeyafanya, wenye magonjwa wanapona, mapepo yanatoka, na waliokandamizwa wameachiliwa, na kuna matoleo mbalimbali, kuna mafanikio, pesa, kuna kila kitu, lakini siku ile ya mwisho, siku ya mwisho huruhusiwi kuingia juu mbinguni, huingii. Hayo matendo yako makuu yote yatakuwa yana faida gani? Yatakuwa hayana faida yote. Kwa hiyo nataka kuja mbele za Bwana na unataka kuweka kipaumbele cha usafi wa moyo. Una kiu, una njaa kwa ajili ya haki, kwa sababu utakapokuwa umetakaswa, umesafishwa toka katika kila doa, toka katika kila toka katika kila doa la dhambi, na alafu jambo la kwanza katika maisha yako kila inapoitwa leo ni utakatifu kwa Bwana. Ile nguvu itaendelea kutiririka na dhambi haitakuja katika maisha yako, katika bomba lako, kuziba bomba lako. Upako utaendelea kububujika, kububujika, kububujika kila siku, kila siku ya huduma kwa jina la Yesu. Utasimama sasa pale ulipo na utasema na Bwana. Usianze nataka kutenda miujiza, usianze na hilo. Anza na kujipeleleza binafsi. Je, nayo amani ya Mungu katika moyo wangu? Kunayo amani ya Mungu? Je, upendo wa Mungu umemiminwa katika moyo wangu? Je, nimekombolewa kutoka katika kuentenda uovu? Muombe Bwana, hilo ndio la muhimu. Hebu aishi ndani ya moyo wako kama mfalme wa amani. Geuka katika ule ubaya na uovu wa maisha, kwa sababu hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Hebu akusamehe, akutakase, akuweke huru kutoka mbali kabisa na uovu wote. Msamaha na amani, uhuru na amani ya Mungu ndani ya moyo, amani nyumbani, mkeo na mumeo kama yupo, na jirani zako kama wapo, amani ndani ya kanisa na waamini wenzi wako. Kristo ndiye amani yetu. Weka kipaumbele cha usafi wa moyo. Weka kipaumbele cha usafi. Weka usafi kuwa kipaumbele kabla ya nguvu. Hebu matendo yake makuu yafanyike, moyo wako, maisha yako kwanza, alafu nguvu itakuja. Omba, Ni muda wa kuomba wewe mwenyewe. Bwana akupe kutafakari juu ya moyo wako kuwa safi. Takwa la kwanza, safi wa moyo. Takwa la kwanza, amani na Mungu. Bwana amesema nasi. Endelea kuomba. Wale wamjuao Mungu wao wanamjua kama Mungu mwokozi wa maisha yao, Mungu ambaye ameleta mabadiliko katika maisha yao, Mungu ambaye amefanya amani nao, Mungu ambaye amewatakasa, Mungu ambaye amewatenga mbali na kupenda dunia, Mungu ambaye amewafanya kuwa watumishi wa ufalme wake na wala si watumishi wa matumbo yao wenyewe. Wanafanya kwa ajili ya kusudi la Bwana. Hao ndio watu ambao Bwana anawatia nguvu kwa ajili ya matendo makuu. Omba, mwambie Bwana namna yote ile ya kutokuwa na amani na wewe, amani na watu wengine, na huku kuna matendo makuu, ni bure, ni bure. Je, kuna amani na jirani zangu? Kuna amani na ndugu na wapendwa wangu? Au natafuta tu kuwa na umaarufu na jina juu ya uso wa nchi? Jina langu linakuwa kubwa sana,